Kama aliweza kukurubuni ukampa bikira yako, basi kwa vyovyote vile atakuoa. Aliongeza kusema Bibi Pili kwa msisitizo. Wakati bibi huyo anasema hayo, upande kwingine kule kwa mzee J alionekana kusikitishwa na jambo hilo alilofanyiwa kijana wake pamoja na mdogo wake. Bwana mdogo, hebu muingize ndani kijana wetu. Bila shaka watu wa kijijini hiki wanatafuta balaa. Wao si wanaunda treni zao zinazotembea pasipo na reli? Sasa mimi nitawageuza wote vyura ili wajue kuwa mimi J sijaribiwi. Mambo sasa yamekuwa makubwa. Acha moto uwake, acha moto uwake ndaulaike, aliongeza kusema mzee J kwa hasira na ghadhabu. Punde mboni za macho yake zikabadilika rangi, zikawa za kijani kwa sekunde kadhaa, kisha zikarejea kwenye hali yake. Balaa ni kubwa guys, balaa ni kubwa sana. Sijui mwisho wake itakuwaje, sijui mwisho wake itakuwaje. Ni kweli kaka, usikubali kujaribiwa bwana. Inatakiwa kijiji chote kikuogope, maana la sivyo utachezewa sana wewe na familia yako. Leo sikachezewa mwanao, kesho huenda akachezewa mkeo, kesho kutwa utachezewa wewe. Kwa hiyo jihadhari kabla ya ajali. Unajua kinga bora kuliko tiba, alisema mzee Bidobido akimwasa kaka yake. Upande mwingine, mzee Nghomo alikuwa akizipiga hatua kurudi nyumbani. Usiku wa jana alilala shambani baada ya kuanguka wakati alipokuwa kwenye harakati za kwenda nyumbani kwa mzee J kwa nia ya kupambana, lakini safari hiyo ikawa imeishia njiani baada ya kutunguliwa na makombola ya kichawi kutoka kwa timu iliyomo kwa Bibi Pili. Mzee Nghomo alipoanguka usiku huo hakutaka kurudi nyumbani. Alipita shambani ambapo huko alilala kibandani mpaka asubuhi. Alionekana akitembea kwa kuchechemea. Ni dhahiri shahiri kabisa makombora yale ya kina Bibi Pili yalimchafua vilivyo. Alipofika nyumbani kwake alimwambia mkewe amchemshie maji ili ajikande. Alijihisi maumivu makali mwili mzima. Jambo hilo lilimshtua mkewe ambapo alikata kauli na kisha kumuuliza kipi kilichomkute. Mume wangu, kwani umetoka wapi asubuhi yote hii? Ina maana ulishindwa kurudi nyumbani mapema? Mzee Nghomo aliposikia swali hilo la mkewe aligugumia maumivu kidogo, alafu akajibu, Mama Chaudele, ujue jana wakati naenda kwa mzee J ili nimwadabishe, ghafla nikakumbana na makombora makali mno, yalinishambulia mfululizo. Nikajitahidi kuyadhibiti ila yakanishinda nguvu, nikadondoka chini. Maumivu haya ni ya kishindo cha mweleka nilioanguka mke wangu, alisema mzee Nghomo, kisha akanyamaza kidogo. Baada ya kimya hicho akaendelea kusema, sikuona haja ya kurudi nyumbani moja kwa moja. Kwa hiyo nikapita shambani nikalala huko kibandani, sababu muda ule sikuwa na nguvu ya kichawi tena. Eti kwamba nirudi kimazingala hapa, hapana. Lakini yote kwa yote nitajua cha kufanya. Mama Chaudele aliposikia maneno hayo ya mumewe alishusha pumzi ndefu kisha akasema, pole sana mume wangu, lakini inaonyesha mzee J yupo vizuri sana. Kwa hiyo unatakiwa ujipange kikamilifu, la sivyo atakuumbua jua tena kweupe mchana kabisa. Akacheka sana mzee Nghomo. Alipokatisha cheko lake akasema, hilo ni jambo lisilowezekana mke wangu, na ndiyo maana nimekwambia najua cha kufanya. Sawa mme wangu, mimi nakutakia ushindi mwema. Akikata kauli mama Chaudele, kisha akanyanyuka akatoka ndani akaelekea nje kuchochea moto ili ampashie maji ajikande yale maumivu.
Kwingineko nyumbani kwa mzee Mligo, Saidoni aliamka huku akilalama kuchoka mwili mzima. Babu yake aliposikia malalamishi hayo alicheka kimoyomoyo, kwani alijua chanzo cha Saidoni kuchoka. Baada ya kuhitimisha kicheko chake akasema, usijali mjukuu wangu, najua umezoea kulalia godoro, kwa hiyo ukiulalia kilago lazima ujihisi kuchoka, ila utazoea tu na hii hali. Kweli babu? Saidoni aliuliza. Mzee Mligo akakaa kimya kidogo kisha akajibu, ndio, lazima uzoee kwa sababu siku zote hali ya mwili hubadilika kulingana na mazingira. Alicheka Saidoni pindi ambapo aliposikia maneno hayo ya babu yake, na mara baada ya kicheko hicho akaongeza kusema, ni kweli kabisa babu, da, unaonekana ulikuwa vizuri sana darasani. Haswa hujakosea. Isitoshe sisi enzi hizo hayakuwepo mambo ya uasherati. Sio kipindi chenu hichi. Utakuta mwanafunzi ana mchumba, kichwa kinajaza mambo mawili tofauti, mapenzi na elimu. Aliguna Saidoni. Hapo babu yake akamgeukia alafu akamwambia, ndio, kwani uongo? Tuachane na hayo mjukuu wangu. Leo sijachemsha miogo ila kuna nyama zimebaki jana usiku. Kwa hiyo songa ugali kula. Mimi muda huu naelekea kijiji cha pili, kuna mambo leo tunaenda kuyaweka sawa, sababu kesho kutwa hapa kijijini kutakuwa kuna mechi. Hivyo mimi kama katibu wa michezo lazima niweke mipango sawa, alisema mzee Mligo. Sawa babu, kila la kheri, alijibu Saidoni. Baada ya mzee Mligo kuondoka zake, punde si punde akaonekana kijana Maige akiendesha baiskeli kwa kasi kuja nyumbani kwa mzee Mligo. Maige alikuja kwa niaba ya kumsabahi rafiki yake ambaye ni Saidoni. Hivyo alipofika tu nyumbani hapo alipiga msele kwa staili ya kuizungusha baiskeli yake, kisha akasimama akapiga kengele. Saidoni aliposikia sauti ya kengele alitoka ndani akamkuta ni swaiba wake ndiye aliyekuwa anapiga kengele. Akatabasamu alafu akasema, ndio rafiki yangu, karibu sana. Halafu mimi nilifikiri wewe umezaliwa wakati wa shibe, maana umekuta tayari nimeinjika maji ya ugali jikoni, alitania Saidoni. Alicheka Maige baada ya kusikia masihara hayo ya Saidoni. Na mara baada ya kukatisha kicheko hicho alipaki baiskeli yake kisha akazipiga hatua kuingia ndani. Alipofika ndani alichukua kigoda akaketi. Hapo alishusha pumzi kwanza alafu akasema, unajua Saidoni, mabinti wa kijiji hiki walishaanza kukuzungumzia. Kweli? Alitaharuki Saidoni, shtuka pale. Ndio nikudanganya ili iweje sasa, aliongeza kusema Maige. Hapo Saidoni alicheka kidogo alafu akasema, sawa, hakuna tatizo bwana, ila Maige mimi nimemkubali yule binti bwana yule. Nani, Chaudele? Sijui ndio huyo. Yule niliyemuona kwa yule mzee tulienda kununua nyama kwake. Ndio. Anaitwa Chaudele ama ukipenda muite mrembo wa kijiji, kwa sababu kijiji kizima hakuna kama Chaudele. Lakini ndugu yangu, rafiki yangu bwana Saidoni, mrembo yule Chaudele anafuatiliwa na mwamba mmoja hivi anaitwa Chitemo. Huyu jamaa kashatangaza vita kwa vijana. Kashatangaza vita kwa kijana yeyote atakayemtongoza ujue. Na ujue kwa nini? Hapana, sijui, alijibu Saidoni huku akionyesha utulivu wa hali ya juu wa kuyasikiliza maneno ya Maige. Maige akaongeza kusema, kwa sababu karibia ndugu zake wote ni wachawi. Kwa hiyo ukijifanya mbishi tunakukosa. Hapo kijana Saidoni akashusha pumzi kwa nguvu, akatulia kidogo akiyatafakari maneno hayo aliyomwambia Maige. Baadaye kidogo alivunja ukimya huo akasema, poa tu, siku zote uchawi hauendi kwa kazi ya komentari. Unajua uchawi hauendi kwa nani? Komentari. Unajua Maige, mimi sio mzao wa kijiji hiki, ila nataka nilete mapinduzi kwa huyo mnayemuita mwamba. Apende asipende, atake asitake, Chaudele lazima awe mpenzi wangu. Binti mrembo kama yule hawezi kumilikiwa na shamba boy. Ikiwa sisi wajanja tunamwangalia tu, Siogopi uchawi wao bro. Maadamu wameanza kunizungumzia basi ujue nyota imewaka, aliongeza kusema Saidon huku akijiamini kabisa. Kitendo hicho kilimshangaza sana Maige, ambapo ndani ya nafsi yake alijiuliza ni nini anachojiamini kijana huyo. Lakini kabla hajapata jawabu la swali lake, ghafla nje wakasikia kicheko. Ndiyo, kikasikika kicheko. Kicheko. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Cheko hilo lilimshtua sana Saidoni. Punde akamtazama Maige kwa jicho la ngebe. Wakati huo huo Maige naye akionekana kupigwa na bumbuazi. Je, ni nani huyo aliyeangua kicheko?